Mtoto, sasa sikiliza nikwambie. Beba mizigo yako uondoke. Nimechoka. Hivi ya maisha tunaoishi humu ndani unayajua? Sio kwamba uyajui, eh? Na huo mzigo unaoniletea mimi nani ataulea? Sasa ulichokitafuta kipeleke huko kwa huyo mwenzako ambaye mlolianzisha ili swala. Sijui umenielewa? Huyo babako sijui hata yuko mji gani, eh? Mimi nimekulea kwa kujishaua mtaani, eh? Nataka harusi kubwa mwanangu, bonge la harusi. Wewe umeenda huko umehangaika umeniletea. Hivi una akili wewe? Sasa sitaki kukuona. Beba kilichokuwa chako, ondoka.
Hapana mamangu, usifanye hivyo. Mimi ni mwanao. Najua nimekukosea, lakini hii adhabu unataka kunipa ni kubwa mamangu.
Lakini mama, usifanye hivyo. Mimi mwanangu gani? Mimi sina mtoto kama wewe. Hivi unanielewa wewe? Yaani wewe umebeba mimba ambaye haina baba, sijui baba, sijui bodaboda, sijui nani, unaniletea mimi. Sina mtoto kama wewe. Sijui unanisikia? Na katika hii nyumba nasemaje? Katika hii nyumba sitaki kuona wewe wala iko kiumbe chako. Nadhani unanielewa.
Mama, mimi nitaenda wapi? Tazama nakwenda kuteseka huko mtaani ikiwa wewe upo mamangu. Hebu nionee huruma, nahitaji msaada wako kwa kipindi hiki.
Msaada akakupe huyo alokupa huo mzigo. Na nikikuona tena hapa ndani kwangu, iko kichwa chako alali yangu.
Mama, mama, mimi mwanao usifikie hiyo hatua mamangu. Tazama naenda kuteseka ikiwa wewe upo mamangu, nionee huruma. Tena kuliaje mimba yako barabarani ikiwa wewe upo? Kama aliweza kunilea mimi mamangu, huwezi kushindwa kunisaidia kulea huyu mtoto.
Kwa hiyo inabidi tu kukunana aha mjini. Alafu ntunde bana ko ulingila. Yaani kuingira usiku wena ubona ajali ya nkimoko aho gonga kwa gonga wa gari aho. Aho nkakubonela. Lakini ulu aho utomanya hangana ile kubyagi ile ndimu sana ukulenena ukuitage ukukunana. Ila hokunana sile wa sile wa chips. Abona kukulia.
Samahani bro, unajua nakusikiliza lakini sijaelewa unazungumzia nini. Ungeongea Kiswahili ningekuelewa labda, maana hapa nilichokielewa ni chips tu.
Ah, unajua nini mwanangu? Hapa ni mjini. Isitoshe mimi sijui kwamba umetokea wapi. Na mara ya mwisho kukuona nilikuona kwenye tukio la mkeo alivyogonga gari barabarani. Sio unanipata? Namaanisha sitoweza kukustiri mwanangu. Ila kwenye swala la chakula uliniambia, mimi naweza nikakusaidia chips hapo utakula, lakini kwa mazingira ya kustiri kukusaidia sina mwanangu. Na isitoshe mimi sikufahamu. Tofauti na siku yetu tumekutana pale barabarani. Kwa ulivyokuja sasa hivi hapa, kwangu mimi mwanangu naiwia ugumu sana kukusaidia. Kwa hiyo tafuta namna nyingine ya kuweza kunani kusolve jambo lako. Mimi nakaa peke yangu na siwezi yani nikakuruhusu ukaja ukakaa kwangu. Sikujui na sikufahamu, na ukinifia ndani kesi itakuja kwangu. Wazazi wako mimi nitawaeleza nini mwanangu? Labda cha kukusaidia nitakupa viazi ule, huo ndio msaada wangu, na sina msaada mwingine zaidi ya huo.
Sawa, nashukuru.
Kwani shida nini?
Shida kama ndio unavyoiona, mama amenifukuza. Ameniambia hataki kuniona tena.
Jamani Bunga, hivi na maana kweli umeshindwa kuongea na bi mkubwa? Mimi nachoelewa wazazi wa kiume mara nyingi ndo wana roho ngumu. Hebu jaribu kukaa naye utulie. Eh? Wewe unaelewa fika sasa. Mimi mazingira naoishi, eh? Afu leo hii wewe unakuja na mizigo. Mimi yani mbona unanichanganya? Unajua kabisa mimi na mwanamke na naishi naye. Lakini wewe unakuja na mizigo. Wewe unafikiri mimi nafanyaje jamani?
Alex, yani unavyoona hapa nimebembeleza, nimeomba kila msamaha unaojua, lakini mama hataki kunielewa. Na ameniambia kuhusu akiniona pia ananichinja. Sasa iweje sisi tupoteze maisha kwa ajili yako wakati wewe ndo mwanaume upo?
Yaani unaifanya akili yangu inakuwa upset sana yani. Yaani nashindwa hata nifanye nini. Mbona unanivuruga?
Yaani sijui hata nikwambie nini, lakini nimepambana kwa uwezo wangu, nimemuomba sana mama, nimempigia hadi magoti, lakini ameshindwa kunisamehe. Kumbuka yeye ndo baba wa hii mimba na yeye ndo mwanaume, unatakiwa upambane kwa ajili yangu. Hivi unafikiria mimi nitaenda wapi na hii hali na mama amenikataa?
Basi sawa. Mimi naona tufanye kitu.
Ni kitu gani huko?
Nisipokusikia homa yanzidia, nawe ndo dakitari.
Ndio hivyo mdogo wangu, nataka hapa huyu akae siku mbili hizi tatu na poseti mambo yangu yakikaa sawa ili nije nimchukue, kwa sababu si unajua nikisema nimchukue nimpeleke kule itakuwa sio kweli, kwa sababu wifi yako ni kama unavyomjua. Lakini mimi naweza nikasema mdogo wangu, kaka yako tu ni mambo fulani fulani tu hajakaa sawa, kwa hiyo naomba unistiri mdogo wangu.
Kaka, namheshimu sana wifi, pia namheshimu na mama. Kwa hiyo siwezi kufanya upuuzi wako unaotaka wewe.
Lakini mdogo wangu, unachoshindwa kutofautisha ni nini? Yaani mimi sijasema aje akae moja kwa moja. Mimi nachohitaji akae tu siku mbili tatu, eh? Alafu kama unavyojua shida zina taarifa, nisaidie.
Hivi kaka, unaelewa unachokiongea wewe? Yaani nitakiwa mimi mdogo wako kama mdogo wako ndo nikufuate kaka, nahitaji unifanyie hivi, nina shida na kitu fulani. Wewe mtu mzima kabisa ambao mimi ndo natakiwa nikutegemee wewe ndo unanifuata mimi. Eti unataka msaada kutoka kwangu. Wewe Sasa umeshakuwa kakaangu wewe. Mpaka umefikia kumpa ujauzito mtoto wa watu. Inaonekana kabisa ulikuwa umeshajiandaa na ukaona kabisa una uwezo wa kukabiliana na hichi kitu. Inakuwaje tena unifuate mimi eti niweze kukusaidia? Inaingia akilini kweli hii kakaangu?
Lakini wifi,
Wewe koma wewe. Tena wewe ndio unaimharibu kakaangu. Kaka, naombeni uende kwa mama huko, mimi hapa sina msaada na nyie. Sijui unanielewa? Sina msaada kabisa, naombeni muondoke.
Mdogo wangu, hebu jaribu kufikiria basi. Yaani wewe ndo damu yangu, eh? Haya mambo ni ya kusaidiana, leo kwangu kesho kwako, eh? Usichokielewa ni nini? Huu si anakaa tu, kuna ubaya gani? Eh? Huu akikaa kwako huku hakuna atakayejua chochote, eh? Hebu jaribu kufanya hivyo bwana. Hebu acha mambo yako basi.
Kwa hiyo nyie mmefanya madhambi yenu huko, mkajazana mimba, mkakaa mkashauriana mje kwangu. Hivi Alex, akili zako ziko timamu kweli? We binti, umekubali kubebeshwa mimba na mume wa mtu, alafu eti unaletwa kwangu kwa kushauriana na mwanamume wako nije mimi nikufiche wewe ndani kwangu. Ulishawahi kuwaza vipi kuhusu mke mwenzio? Alex, ushawahi kuwaza kuvaa viatu vya mke wako? Ukajiuliza atajisikiaje akija kujua kitu kama hiki? We binti, huyu kijana hajakwambia kwamba ni mume wa mtu?
Mama, unajua fika mko wako kule nyumbani swala la mtoto ni changamoto, eh? Mungu amenibless, nimepata huyu mwanamke, eh? Amenibebea ujauzito, ametimiza ndoto ya kijana wako, eh? Mimi nitegemea basi mama utafurahi, eh? Lakini mama na wewe naona kabisa ni mtu ambaye unaanza kunikwepa, eh? Kwa nini unanifanyia hivyo mwanao mama? Furaha yangu mimi ni kupata mtoto mamangu, kwa nini unanifanyia hivyo? Eh? Wewe unahitaji kuwa na mjukuu.
Kelele wewe. Hivi unadhani kwamba hata kama anataka mjukuu ndo mjukuu wa design hiyo? Sitaki mjukuu haramu ndani kwangu. Na wala siwezi kuishiriki hii dhambi ambayo mmefanya nyinyi watu wawili bila kunishirikisha. Wakati mnakutana mimi nilikuwepo. Sikuhitaji binti nyumbani kwangu. Na wewe Alex, tafuta pa kumpeleka huyu binti. Ninachojua mimi mkwe wangu ni Pendo peke yake. Anazaa, hazai, atazaa. Ninachojua mimi mkwe wangu ni Pendo. Hapa hutakuja kuniletea mwanamke hovyo hovyo na nikampokea. Nadhani binti una masikio. Nadhani hata kama hunisikii lakini unaona na mdomo wangu unavyoongea hivi. Unaelewa nini ninachomaanisha. Hapa iwe mwanzo na mwisho leo kukanyaga. Siwezi kuruhusu ujinga. Yaani mimi mama yako mtu mzima na akili zangu timamu unaenda kuniletea mwanamke yaani kirahisi rahisi tu na mafurushi hayo na mandundu unaletea mimi nije kukaa naye hapa. Tokeni.
Lakini mama,
Mama nini? Nendeni huko.
Bora nimeonana na wewe mwanangu, kwa sababu wewe najua unajuana na madalali wengi sana. Mimi na shida na chumba, nimetingwa yani. Kitu chenye thamani ya shilingi 50,000 ikipungua sana 40,000. Isitoshe uzingatie sana choo. Si unajua mjini nyumba choo. Na kutegemea sana rafiki yangu. Hebu naomba nisaidie. Yaani hivi ninavyoongea na mtu ambaye ni wa msingi sana anatakiwa amie muda huu.
Sasa mwanangu, haiwezekani kwa sababu unataka chumba sasa hivi, lakini mimi najua na madalali wengi sana. Ungenicheki asubuhi utapata chumba.
Ofini, hebu nielewe. Yaani hivi ninavyozungumza kuna mtu nimempaki mahali. Eh? Hivi mimi ndo nahangaika nipate chumba. Eh? Hebu jaribu kuchangamsha akili basi tupate chumba. Wewe una madalali wengi lakini umesema hapa.
Labda nikushauri ndugu yangu, we kamata 5,000 ulaze mtu gesti, asubuhi uje tuonane na kuelekeza chumba ambacho kipo.
Hebu nisikize vizuri rafiki yangu. Masuala ya guest sio sehemu nzuri. Yule mtu ni mtu muhimu sana kwangu. Eh? Hebu naomba nisaidie. Wewe unajuana sana na madalali wengi. Hebu nisaidie bwana. Yaani mimi niko tayari hata kama ni chumba ambacho kinagiza fresh tu mimi ataingia. Eh? Hebu nisaidie basi.
We katafute 5,000 umulaze gesti, tuonane asubuhi upate chumba, kwa sababu kwa sasa hivi haiwezekani. Jaribu kutumia ushauri.
Kweli shida ikiwa ni yako ni yako. Yaani jamaa anamuelekeza lakini haingii akilini kwake yani. Sinafanyaje?
Na kwa navyokupenda wewe, nitakutunza kamboni ya jicho langu. Una chakula cha macho, niko naponopoza mtima, kitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa.
Pole sana shemeji yangu, matatizo ndio tumeumbiwa sisi wanadamu, kwa hatuna budi kukabiliana nayo.
Asante shemeji, lakini kitu ambacho kinaniumiza akili sasa hivi na ninachokiwaza kwa muda mrefu, hivi kuna watu ambao wanaishi maisha haya ninayoyaishi mimi duniani? Maana nimejaribu kuongea naye mwenye nyumba lakini hajanielewa hata kidogo. Mbaya zaidi, vyombo vyangu vyote kafungia ndani. Hapa najiuliza, nakula nini mchana? Usiku nitalala wapi mimi? Mbaya zaidi nikikumbuka kifo cha mwanamke wangu Tatiana, najikuta nakandamizwa na mzigo mzito ambao nashindwa kuubeba. Yaani nahisi dunia nzima hii imenilemea, yani nimeibeba mabegani.
Usijali shemeji yangu, sina budi kukusaidia kwa sababu marehemu Tatiana alikuwa ni rafiki yangu kipenzi sana. Kwa hiyo ukisema nikuache wewe uendelee kuteseka na mimi nipo, kiukweli itakuwa sio vizuri. Nitajaribu kuongea na mume wangu kwa sababu ni mwelewa sana. Tutaangalia jinsi gani ya kukusaidia.
Nashukuru sana shemeji, nashukuru mno, maana kwa sasa hivi dunia hii ya sasa ni watu wachache sana wenye moyo kama wa kwako. Wakimuona mtu mwenye matatizo wanamkimbia, yani wanapita mbali, hata kama walikuwa ni marafiki. Nashukuru kwa kuona moyo huo.
Haina shida. Basi tena nyumbani.
We Bunga,
Vipi, umefanikiwa kupata hilo chumba?
tuondoke.
Nisipokusikia homa yanzidia, nawe ndo dakitari, kwani umenipa nini? Muda wote mwenzako na kufikiria, ukiwaga mbali baridi unyonge mwili wanyong'onyea, na kwa navyokupenda wewe ntakutunza kamboni ya jicho langu. Una chakula cha macho niko naponopoza mtima, ukitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa, nakupa wewe. Ukitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa, nakupa wewe. Nisipokusikia homa yanzidia, nawe ndo dakitari, kwani umenipa nini? Muda wote mwenzako na kufikiria, ukiwaga mbali baridi unyonge mwili wanyong'onyea, na kwa navyokupenda wewe ntakutunza kamboni ya jicho langu. Una chakula cha macho niko naponopoza mtima, ukitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa, nakupa wewe. Ukitaka na moyo nakupa, akili